بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allah biamrin, tuendelea na almartabatu thaniya, mahabbatu ma anzala Allah wa kufru man karihahu. Tulisoma sharh الشيخ رسلان حفظه الله، يفكي قولياك قال: فإذا قال إنسان إنه لا ينظر فيما جاء به الرسول ولا يحب الرسول ولا يبغضه ولا يواليه ولا يعاديه، بل هو معرض عن متابعته ومعاداته. Kwa mfano, atokee mtu aseme mimi siangalii yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, simpendi wala simchukii, simpendi wala simchukii, simfanyii uadui wala simfanyii urafiki, bali ayapuuza yale aliyokuja nayo Mtume sallama, hayafuati, lakini pia hamfanyii uadui. Wako watu wana misimamo kama hii ya kuchanganyikiwa, na hili pia lipo kwa baadhi ya watu katika mambo ya bid'a. Utamwona sema mimi sipigi maulidi wala sipingi. Ushaona watu kama mimi sifanyi, lakini simpingi anayefanya wala sipingi. Kwa hivyo yeye wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, kama vile Mayahudi walivyosema kuhusu mitume wa Allah, nu'minu biba'dhin wa nakfuru biba'd, baadhi yao tuwaamini wengine tuwakanusha. Allah sema wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila. Hii inaitwa khat ramadi Kiarabu. Khat ramadi yani hayuko kwenye weusi wala weupe, yuko katika rangi ya kijivu katikati, yuko katikati. Wale Mayahudi waliposema maneno kama hayo, Allah alisema ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio wale makafiri swa kwa kufanya hivyo. Katika dini hakuna kitu ambacho ni kati na kati, hujui elekee wapi. Kwa yule kwa mfano anasema mimi sipingi maulidi lakini sipigi mimi, na mimi siwapingi watu wa bid'a lakini siwaungi mkono. Ulaika humul mubtadi'atu haqqan, hawa ndio watu wa bid'a wenyewe haswa, bali huyo aweza kuwa muovu kuliko mtu wa bid'a waziwazi, kwa sababu ataka kushika kamba kwa pande zote mbili. Yuridu an yusawiya baina alhaqi wal batil, ataka kuweka sawa baina haki na batil. Katika dini ya Allah njia yake iko wazi kabisa, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema qul hadhihi sabili, wazi kabisa, njia iko wazi kabisa. Kwa huyu mtu asema mimi simpingi Mtume Muhammad sallam lakini simwamini, simchukii lakini simpendi. Maelezo lugha, kuna watu waweza kumuhaidi, yani hayuko huko wala huko.
Fama hukumu hadha, mtu kama hukumu yake nini? Waljawab hadha kafara kufran i'rad, huyo amekufuru kufuru ya kupuuza yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa kufru al-i'rad, bal laysa indahu imanun aslan likhuluwi qalbihi minhu. Anayesema kuwa Mtume sallama simchukii wala simpendi, simpingi lakini simfuati, mimi niko kati na kati, huyu hana iman aslan, moyo wake hauna iman. Fala budda min mahabbati Allah ta'ala wa mahabbati ma anzala wa mahabbati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wa mahabbati ma jaa bihi sallallahu alayhi wasallam. Lazima ni wajibu kumpenda Allah na kuyapenda yale ambayo Allah ameyateremsha. Ni wajibu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni wajibu kuyapenda aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala budda min taqdimi mahabbati Allah wa mahabbati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam wal jihad fi sabilihi ta'ala ala kulli al-mahabbi, kama marra dhikru dhalika fi qawli rabbina tabaraka wa ta'ala qul in kana aba'ukum وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله. Sikumpenda tu Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni wajib kutanguliza kumpenda Allah na kutanguliza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na jihad katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila unachokipenda, kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya sura At-Tauba, waambie ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu na jamaa zenu na mali mlizozichuma na biashara mnazoziogopea kupata hasara na majumba mnaoyaridhia, hayo yapendezea zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah na mtume wake na jihad katika njia ya Allah, fatarabbasu, subirini basi, hatta yati Allah biamri, mpaka atakapokuja Allah na amri yake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongoi watu waovu mafasiq waliotoka nje ya taa yake. وتأمل في قوله تعالى أحب، فالنزاع في الأحبية لا في الحبية. Hapa mvutano si kupenda, mvutano uko katika suala la kupenda zaidi. Idha ukhidha at-tafdhilu ala aslihi fa innahu yadullu ala anna al-mufaddala wal-mufaddala alayhi qad ishtaraka fi asli as-sifa. Tizama, tukiondoa sisi af'al at-tafdhil, tuseme hakuna ahabba, itakuwa vitu vyote hivi viko sawa sawa katika kupenda. Lakini ukisema ahabba, maana yake hivi avipenda zaidi, pamoja na kuwa vile vingine avipenda, lakini hivi avipenda zaidi. Kwa mfano, taqulu Zaidun ahabbu ilayya min Amrin, Zaid apendeza zaidi kwangu mimi kuliko Amr. Fatuthbitu almahabbata likilayhima, hapa umethibitisha kuwa wewe wampenda Zaid na wampenda Amr. Walakin tuthbitu almahabbata zaida lilmufaddal, lakini wathibitisha kuwa mahaba zaidi yako kwa nani? Kwa huyu uliyemfadhilisha ambaye ni Zaid. فالله تبارك وتعالى يقول أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. فلا حرج أن تحب هذه المذكورات. Hakuna makosa mtu kumpenda baba yake, kumpenda mke wake, kuwapenda watoto wake, kuwapenda jamaa zake, kuipenda nyumba yake, kupenda vitu vya kawaida, hakuna makosa. Walakin alharaj كل الحرج Fi an tuqaddima mahabbata shay'in min tilka almadhkurat ala mahabbati Allah wa mahabbati ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Matatizo yako hapo katika kupenda chochote katika hivi vilivyotajwa zaidi ya Allah na mtume wake. Hapo ndio kwenye makosa. Ama kuwa wavipenda, hakuna makosa mtu kumpenda mke wake, kuwapenda watoto wake, kupenda mali yake, hakuna matatizo. Matatizo ya kukutanguliza hivi vitu ukavipenda zaidi kuliko nani? Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Fanizau kama tara fil ahabbiyya la fil hibbiyya. Fikiri iko wazi. Kwa mzozo hapo uko kwenye kile kilichofadhilishwa katika kupendwa, si katika kupenda. Kupenda ni jambo la kawaida, lakini kwa nini utangulize mahaba ya vitu hivi juu ya kumpenda Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Kwa hivyo amri ikija kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu juu yako Muislamu kuipenda amri kama ile. Ni wajibu kuipenda, hata ikifikia kukhalifu kile kingine unachokipenda wewe, basi hicho unachokipenda hicho katika mke na watoto na wengineo huwezi kukitanguliza juu ya kile alichoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mapenzi yako kwa Allah ni makubwa zaidi na mapenzi yako kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam ni makubwa zaidi. وقد بين سبحانه في آية الامتحان أن كل من ادعى محبة الله وليس هو على الطريقة المحمدية النبوية فإنه كاذب في نفس الأمر. الله سبحانه وتعالى katika aya imtihan, nao ni aya ya suratu Ali Imran, aya 31 ya suratu Ali Imran, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. الآية. Katika hii aya Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha kwa yeyote mwenye kudai kumpenda Allah kisha hayuko katika njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi huyu ni muongo katika madai yake. Hatta yattabi'a ash-shar'a an-nabawiyya fi jami' al-aqwali wal af'al, mpaka afuate sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kila matamshi na vitendo anavyofanya. Qala ta'ala fi ayati al-imtihani wal-ikhtibar, Allah asema katika aya hii ya mtihani na kuwaonja waja wake, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Mwambie ikiwa ni wakweli kuwa mwampenda Allah, basi nifuateni mimi, fuateni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah atawapendeni tena atawasamee madhambi yenu. Kwa hiyo mtapata faida kubwa kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika lianna aqwaman idda'u annahum yuhibbuna Allah ta'ala, kuna watu walidai kuwa wampenda Allah. فأنزل الله رب العالمين هذه الآية اختبارا وابتلاء وامتحانا. Allah akateremsha hii aya kuwapa mtihani watu hao, kuwaonja watu hao. فهذه الآية هي الميزان الذي يعرف به من أحب الله حقيقة ومن ادعى ذلك دعوى مجردة. Hii aya ndiyo mizani ya kumjua yule anayempenda Allah kikweli na yule ambaye adai madai ambayo ni matupu, hayana vitendo ndani yake. Kudai madai vile bila ya vitendo ni jambo kila mmoja aliweza. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Madai makubwa, sisi vipenzi vya Allah, Allah tupenda sisi. Kudai maneno kama makubwa sahali, lakini katika vitendo sasa. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Na masala si mtu kudai apendwa. Je, wapendwa kweli? Kweli wapendwa? Sababu kinachotakikana kikutie wasiwasi ni kuwa kweli mimi napenda, lakini napendwa? Yawezekana wapenda, kila mmoja apenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kufar Katika manasara na mayahudi wampenda Allah, lakini wapendwa la. Sasa mizani ya kuwa wewe wapendwa na Allah ni hii aya. Ikiwa utamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kisawa sawa, abshir, bashiria mahaba ya Allah juu yako unapomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hukumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata ukapiga kelele nampenda nampenda, hakuna faida yote wapata, kwa sababu hujafuata ile njia ambayo kwa njia hiyo utaonyesha ukweli wako katika madai yako ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo utajishindia kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alamatu mahabbati llahi ittiba'u rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alama ya kumpenda Allah ni kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alladhi ja'ala Allah mutaba'atahu wa jami'a ma yad'u ilayhi tariqan ila mahabbatihi wa ridwanihi subhanahu. Mtume ambaye Allah amejalia kumfuata yeye na yote aliyokuja nayo na kuyalingania ndiyo njia ya kujishindia kupendwa na Allah na kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tunalu mahabbatu Allah wa ridwanuhu wa thawabuhu illa bitasdiqi ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam min al-kitabi was-sunnah wa imtithali amrihima واجتناب نهيهما، فمن فعل ذلك أحبه الله وجزاه جزاء المحبين وغفر له ذنوبه وستر عليه عيوبه. Huwezi kupata mahaba ya Allah na radhi za Allah na malipo kutoka kwa Allah isipokuwa kwa kusadikisha aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kutekeleza maamrisho yaliyoko katika Qur'ani na sunna, na kujiepusha na makatazo yaliyokatazwa katika Qur'an na sunna. Yoyote atakayefanya hivyo akashikamana na kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallama kikweli, huyu Allah atampenda na kumlipa malipo ya wale anaowapenda na wale wanaompenda kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah atamsamehe madhambi yake na atamstiri aibu zake subhanahu wa ta'ala. وكأنه قيل ومع ذلك فما حقيقة اتباع الرسول وما صفتها. Kama mtu yosema kuwa na uhakika wa kumfuata Mtume salama ni upi na sifa yake ni ipi? Faajaba biqawlihi ta'ala, Allah akajibu kwa kauli yake baada ya hiyo aya tukasema qul ati'u Allah war rasul, yani bimtithali al-amri wajtinabi an-nahy, kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo, wa tasdiqi al-khabar, na kusadikisha habari. Fa in tawallaw an dhalika fahuwa al-kufr, yakipuuzwa haya na mtu akiyapuuza kuyataka, hakutaka kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kilichobakia ni kuwa mtu amekufuru, hayataki yale aliyokuja nayo Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wallahu la yuhibbu alkafirin. Qul ati'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbu alkafirin. Mtu akapuuza akakengeuka, ndio kama hawa sasa, asema mimi simpendi Mtume sallam wala simchukii, ndio kufuru hiyo, sababu aslan wewe hujamwamini kwa kusema maneno kama hayo. Aliyemwamini kikweli atampenda, tena atatanguliza mahaba yake juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu hata ya nafsi yake, yani yuko tayari nafsi yake kuitoa kwa ajili ya kumlinda na kumnusuru na kumhifadhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko tayari kujitolea. Huyo ndiye mu'min wa kikweli. Ama mtu kusema maneno ya ubabaishaji kama haya maneno siku hizi yamekuwa mengi, wacha haya, hata katika Waislamu, miongoni mwa Waislamu Yani siku hizi imekuwa kujipendekeza kumekuwa kwingi sana, mpaka mtu ana msimamo haieleweki. Kuna watu hawaeleweki, ma hum wadhihin. Yani mtu hayuko wadhih, haeleweki, huyu yuko huku, yuko huku, yuko wapi? Ndio ukaona watu wachanganyikiwa mpaka mwisho kuuliza, sasa wewe uko vipi? Uko upande wa kulia ama uko upande wa kushoto? Huko mtu hayuko wala huko hayuko. Nani makosa? Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Na hii sana utaona kwa maduati wanaojipendekeza kwa watu. Na tushawasikia baadhi yao kusema mimi sipigi maulidi lakini sipingi, kwani kuna makosa gani? Ndio shaunga hivyo. Sasa maana yake nini? Maana sio huu ni mfano tunatoa bid'a moja, bid'a ziko nyingi. Lakini mimi napenda kutoa mfano huu wa bid'a hii sugu, sababu ndio ile enea na ndio inadi inayofanywa na wengi katika mubtadi'a. Bid'a hii ndio yafanywa inadi kuliko zote. Lakini ziko nyingi bid'a. Lakini mtu anaweza kusema mimi sifanyi, lakini mimi sipingi. Kwa hiyo anayefanya mimi simkatazi. Maana yake nini? Siwamridhia afanye. Sasa huu msimamo wa ubabaishaji huu si msimamo wa sawa sawa Muislamu. Huu msimamo hauko sawa. Muislamu yuko wazi, njia moja tu hii. Sasa ndio pale waje, wewe uko straight hivi. Wataka kwenda vipi? Wajua njia ya kwenda Magongo ni vipi? Mwanzo nenda Mwembe Tayari hivi, uende mpaka ufike feri. Alafu kifika pale kuna matatu za piga kelele za sema Magongo Magongo, wewe panda alafu uje nayo hivi. Utafika Magongo. Mbona wamdanganya bwana? Wampeleka njia ndefu huku arudi hivi. Mwambie tu nenda pale geuka hivi moja kwa moja. Gari itakayokuja wewe panda utaenda tu. Sio? Njia yajulikana. Lakini hawa wanaotaka kujipendekeza kwa hawa na hawa. Yani mtu kuna mmoja asema hivyo, asema lakini ya ami asema mimi huku naenda na huku naenda, kialikwa huku naenda. Hata wale pia washangaa wale. Huo niambia mimi huwa wakana wale vipi na wale wakaa vipi? Si mnafiki. Hii yaitwa fann nifaq. Kuna fani yaitwa dhil wajhaini, kuwa na nyuso mbili. Ukiwa na huyu unageuza, ukiwa na huyu unageuza. Hii fani iko pia, kuna watu wako hivyo. Zayak, wewe uko vipi? Zamani tumeizoea, si kwa wote, lakini iko kwa baadhi ya Masari wako sana hivi, watu wa Misri. Alikuwa akija yatizama mwanzo, nyinyi mko vipi nyinyi makhurafi? Hamjaona khurafi, mimi nitakuwa khurafi kuliko nyinyi. Afanye khurafi kuliko wale makhurafi. Akiangalia hivi akuta jamaa watu wa sunna sunna, kile tu khurafi wangu hapa nitakorofishwa. Kwa hiyo ajifanya mtu wa sunna kuliko wewe. Kwa hivyo yuwagusa maji mwanzo asikie baridi ama moto. Kusemaje hapa? Basi shafahamu. Kwa hiyo hani hivi yuageuka vile. Si hivyo, haitakikani Muislamu hivi. Muislamu atakana msimamo wake uwe wazi. Na ndivyo Allah alivyotueleza katika kitabu chake. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilul mujrimin. Lazima iwe wazi njia ya watu waovu ijulikane na njia ya watu wa kheri ijulikane. Na ndio maana aya zawekwa wazi katika Quran. Allah subhanahu wa ta'ala sema liyahlika man halaka an bayyinatin wa yahya man hayya an bayyina. Hutoona ilafu dawran katika kitabu cha Allah wala katika sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazi bwana, innakum wama ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha waridun. Nyinyi na mnavyoviabudu pasi na Allah nyote ni kuni za moto wa jahannam, mwenda motoni nyinyi, wazi wazi tu. Na Ibrahim alayhi salatu wassalam alipokwenda kuwalingania watu wake, walipomwambia lile jawabu, qalu bal wajadna abaana kadhalika yaf'alun. Katika majawabu aliwapa Ibrahim, qala afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin.
Bali akatangaza wazi, wabada bainana wa bainakumul adawa wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Wazi wazi. Una hikma wewe kuliko Ibrahim alayhi salam, sio? Murawagha tha'alib athalab, kama mfano wa mbweha vile, azunguka hivi, kumbe atakula mayai ya kuku. Akipata kuku pia atamla, akipata hivi kuwa moja kwa moja hivi. We nani wewe? Mimi niko hivi, wewe wanipenda ni hivi hivi, kama unipendi mimi ndio msimamo wangu huu. Wala usiombe udhuru, usiombe udhuru na msimamo wako. Usiseme samanini jamaa, mwajua mimi mtu wa sunna. Samani ya kitu gani sasa? Si msimamo wako, ndio msimamo wako. Naomba msamaha, wajua mimi siwapingi mashia wala siwaungi mkono, siwakatai wala siwakubali. Hiyo huo mstari wa rangi ya grey ndio hakuna. Na hawa tukumbusha wale Mu'tazila walipoambiwa kuhusu fasik, mtu afanya dhambi katika madhambi makubwa, wasema huyu si kafiri wala si Muislamu. Nani? Manzila baina almanzilatayn, yuko katikati, si kafiri wala si Muislamu. Lakini Allah asema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. Sasa huyo katikati nani huyo? Allah amewagawanya watu vigawanyo, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Mu'tazila wasema la manzila baina almanzilatayn, yuko katikati pale, la huwa mu'min wala huwa kafir. Hii misimamo gani isiyoeleweka? Kwa misimamo ya makosa. Mtu hawezi kuja akasema kuwa mimi simpendi Mtume sallam lakini pia simchukii, atakuwa ni muongo. Huyu hana imani aslan, hana imani tangu mwanzo. Mimi nitasimamia hapo inshallah, kilichobakia tutakimalizia kesho inshallah taala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.